Alafu ndio anakoleza mbele habari. Katika ile kutonea tonea, tukumbushane wana tarika. Sisi watu wa tarika tunampenda Asad Abdul Qadir Jilani qadasa Allahu sirrahu al-aziz, lakini ili tumpende yeye lazima kwanza tuwapende kwa silsila, yani pale ambapo unapokea ile ijaza yako, pale unapopokea unampenda yule aliyokupokeza, automatically unampenda aliyempokeza na yeye, automatically unampenda anampokeza huyo na huyo na huyo na huyo. Sasa ili uwe mwanatwarika vizuri, jitahidi wale watu ambao wewe umepokea ijaza kwa huyu, huyu naye kapokea kwa huyu, wewe unawapenda wote wale, jitahidi na wewe nawe ufanye mpango wale wakupende, usiwapende peke yako. Na ili ujue kwamba wale wanakupenda ni baada ya kujiona, je, una sifa za kupendwa na wale? Unaweza ukampenda mtu mahaba makubwa tu umempenda wewe, lakini fanya mpango naye akupende. Na ili ujue anipenda au hanipendi, je, umejipamba kwa sifa za kupendwa na yeye? Kama leo tunaambiwa kwamba kulikuwa na auliyaullah ambao wana karamat. Karamati ni khawariqul adat, yani yale mambo ambayo hatujayazoea, ni mambo ambayo ni tofauti na ada ya kawaida. Kwa nini wale wameweza kuyafanya hayo? Wameweza kuyafanya kwa sababu walifanikiwa. Ipo hadithi al-Qudsi, na shaka tansaisha nikikosea, Mungu anasema haachi kuwa mja anajikurubisha kwangu kwa faradhi mbalimbali na suna mpaka mimi mwisho nampenda. Nikishampenda yule mja tayari ninakuwa mimi ndio mkono wake anaokamatia, nakuwa mimi ndio sikio lake analosikilia. Sasa akifikia kiwango mwanadamu akajipendekeza kwa Mungu, akafanya khairati, akawacha maasi, mpaka akafikia kiwango anapendwa na Mungu, analolitaka linakuwa. Inna lillahi ibadan idha aradu arad, Mwenyezi Mungu ana waja wake wakitaka au Mungu naye anataka. Kwa nini wakitaka Mungu anataka? Kwa sababu wao wamejikurubisha kwa Mungu mpaka Mungu amewagaia nguvu. Sasa juu yetu wana tarika ni kutafakari. Mimi nafikiri namtaja Mwenyezi Mungu, nampenda Mungu sana, nampenda shekhe wangu alinipa ijaza, lakini je, yeye ananipenda? Anipenda hanipendi? Jawabu nalo mie ninayo matendo ya yeye kunipenda. Ukijiona matendo ya yeye kukupenda huna, jipambe na matendo ili akupende, ili mapenzi yawe ya pande mbili, yasiyo ya upande mmoja. Watamhu anna Allah.